Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibuni katika kipindi chetu siku ya leo. Kwa namna pekee tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tunapata nafasi ya kutafakari juu ya historia ya njia ya msalaba. Kwa namna pekee kwa kipindi hiki, hasa katika siku za Ijumaa, tunapata nafasi na muda wa kusali ibada hii ya njia ya msalaba. Katika makala hii tutapata kujifunza, kufahamu walau kujua historia kidogo, ni lini imeanza ibada hii na ni kwa namna gani imeenea katika kanisa letu kwa ujumla. Ninayekuletea historia hii ni mimi Frateri Paschal Mahalagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Karibu uungane nami kusikiliza historia hii. Ndugu wapendwa, njia ya msalaba ni ibada kwa heshima ya mateso na kifo cha Kristo inayojumuisha sala na tafakari mbele ya vituo 14, ambapo kila kituo huonyesha tukio lililotokea katika safari ya Yesu kuelekea Golgotha. Ibada hii chimbuko lake ni kutoka kwa Wakristo wa mwanzo ambao walifika mara kwa mara kufanya hija katika nchi takatifu katika eneo la mateso ya Kristo. Na ibada hii ilienezwa sana na watawa wa Mtakatifu Francisco maarufu kama Wafransiskani, hasa katika karne ya 15. Mapokeo yanasema Mama Bikira Maria, mama wa Yesu, katika maisha yake ya sala nyumbani kwake aliweka alama kuonyesha hatua na mateso aliyopitia mwanae katika safari ya ukombozi. Ndugu mpendwa, vituo vinavyoonekana Yerusalemu ni pungufu ya 14. Hivyo karne ya 16, pale mwanzoni mwa karne hii, baada ya kuenea kwa ibada hii katika kanisa la Ulaya, vituo 14 yasemekana vilianza kutumika na chimbuko lake ni kule Louvain, katika mji wa Louvain katika nchi ya Ubelgiji mwaka 1505. Wafransiskani walipokea na kuviweka vituo hivi 14 katika nchi takatifu kama inavyoonekana hivi sasa. Ibada hii kwa heshima ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo mwaka 1686 ilipata nguvu baada ya Baba Mtakatifu Innocent wa 11 aliporuhusu matumizi ya vituo hivi 14 kwa lengo la kuweka hai kumbukumbu ya mateso ya Kristo na kumkuza kiroho Mkristo aliyetafakari mateso haya ya Kristo kupitia vituo hivyo 14. Na mwaka 1742 Papa Benedikto wa 14 aliamuru Wakristo wote tufundishwe juu ya tafakari ya sala hii na sala hii ienezwe katika kanisa zima. Baada ya tamko hilo la Baba Mtakatifu Benedikto wa 14, nchi ya Hispania au kanisa la Hispania likawa ni kanisa la kwanza kueneza ibada hii kwa kiasi kikubwa. Hii ilitokana kwamba katika kanisa hili la Hispania watawa wa Fransiskani walikuwa wengi ambao tayari ibada hii wamekuwa wakiisali, hivyo ilikuwa ni rahisi kueneza ibada hii katika nchi ya Hispania. Ndugu wapendwa, ibada hii ya njia ya msalaba ni ibada ambayo tunaifanya mara kwa mara katika kipindi cha Kwaresima, hasa katika siku za Ijumaa, katika juma la kwanza, la pili mpaka Ile siku ya Ijumaa Kuu, kwa siku za Ijumaa tunapata nafasi kama niliposema hapo mwanzoni kutafakari juu ya mateso na kifo cha mkombozi wetu. Lakini pia katika nyumba za kitawa siku za Ijumaa, watawa walio wengi hufanya ibada hii kwa kumbukumbu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ibada hii ya njia ya msalaba inaweza kusaliwa na mtu mmoja, lakini pia hata ya vikundi kama ambavyo tunafanya katika kipindi hiki cha Kwaresima kwa siku za Ijumaa. Kumbe kupitia ibada hii tunatafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na hatuna budi kujisifia ibada hii na daima kuieneza kwa watu wengine ambao bado hawajaijua bado. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko umetingwa na mambo mengi. Kumbe kama nilivyosema kwamba ibada hii inaweza kufanywa na jumuiya au kufanywa na mtu mmoja. Kama haukupata nafasi ya kushiriki ibada ya njia ya msalaba kanisani, sio mbaya upatapo muda kufanya hivyo ukiwa mwenyewe katika mazingira yako unapokuwa na nafasi, hasa kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo historia fupi ya ibada hii ya njia ya msalaba. Daima tuongozwe na maneno ya Mtakatifu Gaspari anayetuambia kwamba msalaba ni kitabu ambacho tunajifunza upendo wa Mungu anayeokoa. Na daima maneno ya Mtakatifu Paulo yasikike katika maisha yetu kwamba hatuna budi kujisifia katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo basi wokovu wetu umetundikwa. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14. Tumsifu Yesu Kristo.